Yeebazibwe. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Are we happy? Are we happy? So where are we? My boys, where are you? Praise the Lord. So those are the young ones and we are the elders. So you're going to serve the Lord still, right? And I know most of us, we know this song. How many of you know this song? You are the covenant keeping God. Oh. Eh? Do you know the song? Oh, don't worry. If you don't know, you're going to stand up. You're going to learn today. Right? Let us stand on our feet. We're going to dance for the Lord, right?
You are the covenant keeping God. You are the covenant keeping God. You are the covenant keeping God. Yahweh, the covenant keeping God. Yahweh, the covenant keeping God. You never leave me. You say that you would forsake me. You walk beside me, and that is all that matters. The sun would smite me, and the blood will not hurt me. The flood would sweep me. The Lord is my anchor. You are the covenant keeping God. You are, yeah. You are the covenant keeping God. Yahweh, the covenant keeping God. Yahweh, the covenant keeping God. You never leave me. You never leave me. You say that you would forsake me. You walk beside me. You walk beside me. And that is all that matters. The sun will smite me, and the moon will not hurt me. The flood will sweep me. The flood will sweep me. The Lord is my anchor.
You are the covenant keeping God. Oh, no, you are the covenant keeping God. Oh, no, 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 no. All of my blessings, all of my favor, I count them one by one. I God, you too good. Aye. You be the covenant keeping God. Oh, do, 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 do. Onyoma le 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 le. Jehovah, now you be talk and do. Every day of my life now you. Baba God, you too much, oh. You be the covenant keeping God. Oh no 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 no. Covenant keeping God. Now you.
Try your best to use your energy in the house of the Lord. Hallelujah. Yes, yes. Hallelujah. Even in the normal life, we use our energy. Even at work, we use our energy. How about in the house of the Lord? Hallelujah. Hallelujah. Yes. Oh my God. God bless you guys. Before we continue for worship, Sister Odette, she has a testimony. So karibu mama, come and testify. Then after, so
Hallelujah. Hallelujah. Amen. You know me, I just want to come in front of you, say that I love you all. I love God first. I love God first, and then you. I love this church a lot. So last time I forgot, I brought a present for Mama Elijah. Is she here? I think so. We came together, I think. I bought a present. I forgot it somewhere. Nilipoteza, sikuileta hiyo siku. And then I bought another one. I brought it to do today. Mama Elijah, I brought your present. Can you come here in front of the church too? She's coming, I think. I think so. This is your present. Urayerekana. Muzale mwe wote tabatea bakado. Kama kigayo mnazala. Au muowe niwapatie kado. Sina makuta lakini natafuta hayo makuta ya kuwapatia, munisamee. Siyapata makuta mingi, eh? Lakini you have to understand me. Mapenzi, where are you? I want to dance the song. Iko wapi? Mapenzi. Are you coming? I think so, he's coming. Next time I bring Mapenzi's present for the baby. I forgot. Next weekend. Next week.
Amen. Tunatacheza.
Tucheze sana. Tucheze sana.
Kwa neema tunaishi, kwa neema ya Bwana. Oh, kwa neema tunaishi, kwa neema ya Bwana. Neema tunaishi kwa neema. Oh, kwa neema tunaishi, kwa neema ya Yesu. Oh, kwa neema Baba Tunaishi kwa neema ya Bwana. Twende basi. Twende kamata. One, two, one, two, three. Ba-da-da-da-da, bang. Hallelujah. The devil is kicked three times already in Jesus' name.
What did you say?
The devil is kicked three times. That's why we always do that.
Yes, I know that because it's three in one.
Yeah. Amen.
Bless.
Thank you.
Nashukuru sana kuona Bishop na Mama Pastor biko hapa. Na
I thank God to see our pastor and the mom here.
Mwe wote, Mungu awabariki.
May God bless you. Amen. Hallelujah. Let's clap our hands to Jesus Christ. Amen. Worship team and the choir, please come forward.
I brought also some champagne for Bishop. Mungu awabariki. Au kusikia Bishop, nilete champagne zako. Mbona usemi kitu? Amen. Okay, thank you.
All right, worship team, guys, let's come and dance for God. Amen. Amen.
Cha, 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 cha. Tokotombola Yesu ti na ti. Amen. Time to praise and worship. And as we heard last Sunday, they said, it was a question that who are you to sit down when God is there to be praised and worshipped. Amen. So we all gonna stand up so we can dance for God, so we can worship Him, so we can lay down. Kila mtu afanye kile anajisikia. Amen. And don't be like, tusogee huku wa mama. Amen. Hangaha. Amen. Hangaha, hangaha. Amen. Hapa hapa karibu. Sio vile. Hangaha kabisa. Hano, hano, hano. Amen. Yes. Tutacheza mu lugha zote, tutaimba. Tusimame basi. Amen. Tusimame to worship. We're not gonna worship and praise and some people still sitting down. Amen. Ile ma worship team but dancing team walikuwa hapa, all the kids mkuwa hapa, sasa ndio mnatuonesha talent yenu mzuri. Amen. Amen. I don't know. Sister Odetta, now it's your time to dance. You're not gonna sit down. Today I'm gonna make everyone to stand up. Amen. We're not starting yet. Amen. Bwana amenibariki, naruka kama tai. Yelele.
Yeah, naruka kama tai.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 Kama unapenda Yesu, sema amen. Amen. Kama unapenda Yesu, sema hallelujah. Hallelujah. Kama unapenda Yesu, sema hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Bwana amenibariki, naruka kama tai. Yelele.
Yeah, naruka kama tai.
Ai, Bwana ameniinua, naruka kama tai. Yelele.
Yeah, naruka kama tai.
Ah, doze, doze. Mimi napenda ukie uruke Kama tai hapa hapa. Haleluya.
Hey, he wants you to come forward.
Unajua kisi tunachezaka ile ya tai, si mnajua kisi tunafanyaka?
Yes.
Eh? Sasa tunaingia kunaruka kama tai.
Yeah.
Tunarukia limoya si vile sa vile tai shie wote. Si ndio vile?
Yes. When we say we have to jump, you have to jump as well.
Ah. Murayumva?
Yeah.
Murayumva?
Do you understand him?
Amen. Are you ready?
Amen.
Ai Bwana amenibariki, naruka matai. Lelele.
Naruka kama tai.
Ai Bwana amenibariki, naruka kama tai. Lelele.
Naruka kama tai.
One more time. Ai Bwana amenibariki, naruka kama tai. Lelele.
Naruka kama tai.
Ai naruka kama tai. Ai ruka.
Naruka kama tai.
Ai naruka kama tai. Naruka kama tai.
Naruka kama tai.
Ai Bwana ameniinua, naruka kama tai. Lelele.
Naruka kama tai.
Wasiwe. Ai Bwana amenibariki, naruka kama tai. Lelele.
Naruka kama tai.
Ah, naruka kama tai. Naruka kama, ai naruka kama tai.
Naruka kama tai. Naruka kama tai.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Unapenda Yesu, sema amen. Kama unapenda Yesu, sema hallelujah. Oh, kama unapenda Yesu, ruka ruka juu.
Hallelujah.
Oh, ruka ruka.
Ruka, ruka.
Haya, ruka ruka.
Ruka, ruka.
Yesu ruka ruka.
Ruka, ruka.
Yesu ruka ruka.
Ruka, ruka.
Oh, ruka ruka.
Ruka, ruka.
Haya, ruka ruka ruka.
Ruka. Hey, ruka.
Ruka ruka ruka. Ruka ruka ruka.
Ruka.
Ruka ruka ruka.
Ruka.
Ruka ruka ruka.
Ruka.
Ruka ruka ruka.
Ruka.
Ruka ruka ruka.
Ruka.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Amen. Amen. Kule chini muko sawa? Kule muko okay?
Are we good over there?
Tunatabadilisha nyimbo ama? Mimi napenda siku tutachukua ku mood moya, mood moya.
We all need to have to be in the same mood.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Okay. Yeah. Yeah. Okay. Mimi najua tuna misi kakisirimba kidogo me. Tutakafika kwa tu. Amen. Hallelujah. Eh? Amen.
Amen.
Amen. Tutaenda tuna kakisirimba kidogo. Iyo maana dusengira komeye. Hallelujah.
Ah.
Iyo maana yumva amasengesho.
Hallelujah.
Iyo maana dusengira komeye. Iyo maana we. Iyo maana
Irakomeye.
Yesu unastahili.
Pokea sifa Bwana.
Oh, unastahili.
We glorify you.
Hiyo
Oh, ni mwema.
Oh, Yesu.
Oh, ni mwema.
Baba unastahili sifa.
Oh, Yesu.
Hakuna mwingine kama wewe.
Oh, ni mwema Yesu.
Ni wewe wa kusifiwa.
Oh, unastahili.
Uponye watu wako.
Ni wewe tunachezea.
Oh, ni mwema usiku na
Hatuchezee mwanadamu.
Uonekane Papa.
Baba, ni wewe tunachezea.
Mungu wa Israeli.
Baba, ni wewe tunarukia.
Yesu wa Unastahili.
Baba, ni wewe tunashangilia. Baba, ni wewe tunatukuza. Jina kubwa kupita majina zote. Uwezo juu ya uwezo wote. Nguvu juu ya nguvu zote.
Usiku na mchana.
Baba, tunakuinua.
Oh, unastahili.
Hakuna aliye kama nawe.
Oh, unastahili. Oh, Yesu wa uzima. Wewe ni mwema Yesu.
Haleluya Bwana.
Oh, haleluya. Wewe ni mwema.
Unastahili Yesu.
Oh, Yesu ni mwema.
Pokea sifa na heshima. Pokea Bwana.
Twende. Nina siri naye Yesu. Yanifanya niwe jasiri.
Unastahili.
Kwa amani nayo ziki yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha, niburudisha, nikirukaruka nikiimba hosana amen. Yaniburudisha, niburudisha, nikirukaruka nikiimba hosana. Abudu Yesu. Nina siri naye, nina siri naye Kama una siri,
Yesu. Yanifanya
niwe jasiri.
Oh, hallelujah.
Oh, kwa amani nayo ziki yanifanya niwe jasiri. Baba, yaniburudisha, niburudisha, nikirukaruka nikiimba hosana.
Hallelujah.
Sema yaniburudisha, niburudisha, nikirukaruka nikiimba hosana. Imba, nina siri naye,
Nina siri na Yesu.
Ai,
Yanifanya niwe jasiri.
Baba, kwa amani
Kwa amani nayo ziki
yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha, niburudisha, nikirukaruka nikiimba hosana. Imba, yaniburudisha, niburudisha, nikirukaruka nikiimba hosana.
Oh, hallelujah.
Sifuni na siri naye,
Nina siri na Yesu.
Ndio maana unaimba niwe jasiri.
Yanifanya
Sema kwa amani,
Kwa amani nayo ziki
oh, yanifanya niwe jasiri. Oh, yaniburudisha,
Yaniburudisha, nikirukaruka nikiimba
hosana.
Oh, Yesu wa uzima.
Oh, yaniburudisha, niburudisha, nikirukaruka nikiimba hosana.
Yesu unastahili.
Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Kuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Ametenda maajabu Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Yeye ndiye analinda maisha yangu.
Hakuna wa kufanana naye.
Ameniokoa na maadui yangu.
Hakuna wa kufanana naye.
Amelinda familia yangu.
Hakuna wa kufanana naye.
Amepigana vita vya adui zangu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, Yesu anaweza yo. Anaweza.
Bwana Yesu anaweza. Hakuna wa kufanana naye.
Eh, anaweza Yesu. Anaweza. Bwana Yesu
Hakuna wa kufanana naye.
Bwana Yesu ni mshindi,
Ni mshindi. Bwana Yesu ni mshindi. Hakuna wa kufanana naye.
Bwana Yesu waokoa,
Waokoa. Bwana Yesu waokoa. Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Sema hakuna wa kulinganisha na Yesu.
Hakuna wa kufanana
Mwambie hakuna wa kufanana na wewe.
Hakuna wa kufanana naye.
Mwambie hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, Yesu anaweza,
Anaweza. Bwana Yesu anaweza. Hakuna wa kufanana naye.
Oh, anaweza Yesu.
Anaweza. Bwana Yesu anaweza. Hakuna wa kufanana naye.
Mwambie Yesu anaweza yote.
Anaweza. Bwana Yesu anaweza. Hakuna wa kufanana naye.
Yesu.
Yesu unaweza yote.
Hakuna wa kufanana na wewe katika mambo yote.
Oh, hakuna mwingine. Unaweza Mungu, unaweza.
Wewe ndio Mungu juu ya miungu.
Wewe ni mweza usiku na mchana.
Wewe njoo unazimishaka dunia.
Wewe ni mponyaji usiku na mchana.
Dunia nzima inatetemeka mbele zako.
Oh, Yesu wa uzima, nyosha mkono wako Bwana kwa ajili ya maisha yake.
Malaika mbinguni hawachoki kusema mtakatifu. Malaika hawachoki kusema mtakatifu.
Oh, umuponye na oh, umuponye na kumtakasa.
Wewe njoo, wewe njoo, wewe njoo. Wewe njoo mwisho na mwanzo wa mambo yote.
Oh, haleluya, unastahili,
Baba,
Unastahili sifa Baba.
unatosha na unenea.
unastahili sifa.
Asante Mungu.
Oh, unastahili.
Neno lako linasema mbingu na dunia vitapita, lakini neno lako litadumu milele.
Wengi wetu wametoweka, wengi wetu ni wagonjwa, wengi wetu hawako tena wazima.
Baba, tunakubariki. Mbingu na nchi vitapita, lakini neno lako litadumu milele.
Wewe ni mwema usiku na mchana.
Baba, asante kwa upendo wako.
Oh, unastahili.
Baba, asante kwa ulinzi wako.
Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu usiku na mchana.
Baba, asante kwa vita umepigana. Umetegua mitego ya maadui zetu.
Haujawahi kutuacha.
Tena umepigana vita tusivyoviona na vile tunaviona.
Oh, haushindwake usiku na mchana.
Baba,
Wewe
Unastahili
tunakubariki juu ya uwezo wako.
haushindwake. Oh, haushindwake, haushindwake Mungu wangu.
Tunakubariki juu ya mbingu na dunia. Tunakubariki juu ya uumbaji wako.
Unastahili mfalme.
Hakuna mwingine aliye kama na wewe.
Oh, unastahili, unatosha na unaenea.
Oh, asante Yesu.
Unastahili Yesu sifa na heshima.
Baba, asante kwa wema wako.
Wewe ni mwema usiku na mchana.
Tunakuinua Yesu. Baba, wengine wamezikwa, sisi tuko hai.
Uko mwema Yesu.
Wengine wako ndani ya vitanda vya magonjwa, sisi
Wewe uko mwema Mungu wangu.
Unastahili
Unastahili Yesu.
tuko hai.
Yesu.
Unastahili
Tunakuinua Yesu.
Hakuna aliye kama na
Mungu wangu.
Unastahili.
wewe.
Unastahili sifa na heshima.
Amen.
Miracle worker.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
When we see in this moment, can we call our pastor atuombee Papa?
Hallelujah. We're going to welcome the shepherd to pray.
If you need a special prayer, please come forward.
Kama unahitaji special prayer unaweza kuja mbele.
If you need a prayer,
Kama unahitaji maombi,
maybe you have a request or you have something to pray for,
una mahitaji, unahitaji wa kuombee.
mukuje hapa karibu Papa tuombee.
Welcome here. They're going to pray for you.
And don't take like usual. Don't take like normal every Sunday we came here.
Usikamate kama ya kawaida.
So every Sunday have a special anointing.
Kila dimanche unapaswa kuwa na special anointing.
So Papa karibu tuombee.
Papa, welcome to pray for us.
If you have a special prayer, please come.
Kama una special prayer,
Maybe you are sick or you have something you have prayed for long, but there is no answer.
una kitu ambacho umeombea siku mingi, hakuna jibu.
I know, Papa, if you pray for us, something will going to happen.
Na imani ya kwamba Papa katuombea kuna kitu kitabadilika.
Karibu, Papa, Mungu akubariki.
Welcome Papa. Amen.
Haleluya. Naenda kuomba Mungu.
We are going to pray.
Inua tu imani yako mbele za Mungu.
Just lift up your faith in front of God.
Mungu atakupa lile unalolihitaji.
God will give you whatever you are asking for.
Mungu wetu usiye mbali,
Our God is not far away.
anatenda,
He does wonders.
anajibu.
He answers.
Mwinulia tu moyo wako, mwambie niko hapa na ninatumaini kwamba nimepokea.
Just lift up your heart. Tell him, I'm here. And I have faith that I have received.
Ile imani yako ya kupokea Utapokea yale yenye kuwa katika moyo wako,
Your faith of receiving. You are going to receive what is in your heart.
kwa sababu tutamwalika yule mwenye vyote.
Because we are going to call the one who is able.
Neno lake linasema yeye ni yote ndani ya yote na katika yote, hakuna lisilowezekana kwake.
His word says He's everything, in everything, and in everything. There is nothing that is impossible to him.
Yale yaliyokuwa mazito makubwa sana kwako leo atayafanya mepesi.
Whatever was heavy to you. Hallelujah.
Haleluya! Weka mkono mmoja kwa kifua chako,
Put one hand on your chest.
Mungu atajibu yenye kuwa katika moyo wako.
God is going to answer what is in your heart.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasimama mbele zako muumba wa mbingu na nchi. Nasimama mbele zako wewe ambaye ni mkuu kupita wote. Wewe ndiwe Mungu niko ambaye niko. Jehova ndilo jina lako, muweza wa mambo yote.
There is power in the name of Jesus.
Tunainua watu wako wana mahitaji kwenye mioyo yasiyojulikana na wanadamu, lakini leo tunayaleta kwako Bwana, anayajua yote, anayaona yote, anayafahamu yote.
There is power in the name of Jesus. Break every chain, to break every chain, to break every
Haja ya mioyo, mahitaji zote walizo nazo tunaziombea katika jina la Yesu Kristo.
break every chain, break every chain, break every chain.
Tunawaombea wapokee hitaji, wapokee haja ya mioyo, wapokee Baba.
There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus.
Tunaombea Baba, uwe jibu kwa mahitaji zao, ufungue yote yaliyofungwa, watendee makubwa, watendee ishara, watendee miujiza, waone nuru yako, waone utukufu wako, waone uwezo wako.
There is power, there is power in the name of Jesus. Break every chain, break every chain, to break every chain,
Tumefungua kwa neno lako ulilolisema ya kwamba lolote tukalofungua mbingu limefunguka, nasi tumefungua leo haja ya mioyo yao, mahitaji zao zote tumezifungua kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
break every chain, break every chain, break every chain. There is power in the name of Jesus.
Baba, asante.
There is power in the name of Jesus.
Yesu, asante. Asante kwa kuwajibu. Asante Bwana kwa kuwajibu.
There is power in the name of Jesus.
Asante Bwana kwa kuwatendea. Asante kwa kuwaonekania. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Break every chain, to break every chain.
Amen. Bwana awajibu maaja ya moyo wenu.
God bless.
May God answer all your
Amen.
To break every chain, to break every chain, to break every chain.
prayers.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God bless you guys. Tunafika kwa muda mzuri.
We have reached to a good time.
We're gonna welcome our preacher today.
Tutakaribisha mhubiri wetu wa leo.
Devil is a liar. People take like at the time for preaching, at the time for word of God, it's like it's nothing. You're starting to remember what you forget at home. You're starting to remember.
Shetani ni mtu mbaya. Mara nyingi saa ya mahubiri njoo anaanza leta mambo mengi.
Anakukumbusha tu what you forget nyumbani, anakukumbusha the missed calls.
Then he start reminding you what you forget at home, all the missed calls you have missed.
So please sit down.
Tujitahidi tukae.
I remember Bwana Mara anasema watu wako nyuma wakuje mbele.
I remember Brother Bonamali said, people who are sitting at the back, please come forward.
Can you come closer, please?
Tujitahidi tujaze viti ya mbele yenye iko mbele yako.
To obey is greater than to sacrifice.
Yeah. Kutii ni bora kuliko kutoa zabihu.
Hello, Mama Elisha, Mama Jackie. Mama Jackie, karibu karibu mama, karibu hapa tu kwa mbele.
Welcome, welcome.
Mkuje mbele tu tukue pamoja.
Please come forward so we can all be together.
Yeah, we can be together, we can yes. Yes. So karibu Pastor Mape.
Welcome, Pastor Mape,
Kwa neno la Mungu, Mungu akubariki. Karibu papa.
for the word of God, and may God bless you.
Amen.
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 Glory to God.
Amen.
There is power in the name of Jesus.
Jesus. Kuna nguvu ndani ya jina la Yesu.
Amen. They have told us that anytime we have the preaching, that's when the devil is trying to work his own ways. Amen.
Wametuambia kwamba wakati wa mahubiri ndio shetani anajitukuzaka.
But I believe you're going to tell the devil that you have no place here. Amen.
Ana imani utaambia shetani hauna mahali hapa.
Tell the devil you have no place here.
Waambie shetani hauna mahali hapa.
Because it's a good time that God is going to speak to all of us.
Kwa sababu ni muda mzuri ambayo Bwana anaenda kuongea na sisi.
Amen.
Amen.
We come to church to praise God and to receive the word of God.
Tunakuja kanisani kwa kumsifu na kupokea neno la Bwana.
The word of God is never new.
Neno la Bwana hali ya kuwaka new.
Amen. But it's always new to those who need it more.
Lakini inakuwaka ni mpya kwa wale ambao wanahitaji.
Amen.
Amen.
Because every time we read the same verses,
Kila mara tunasoma ile verse moja.
you might be knowing the verse,
Unaweza ukajua ile verse,
but what you need to do
lakini kitu ambacho unahitaji kufanya
is to grab it every day and make it new to yourself.
ni kuikamata kila siku na ifanye mpya kwako.
Amen.
Amen.
Because once you make it new to yourself,
Kwa sababu wakati unaifanya mpya kwako, ndio pale inafanya miujiza.
that's when it does a miracle. Praise the Lord.
Amen.
That's when it changes your life.
Ndio pale inabadilisha maisha yako.
That is when it brings you closer to God.
Ndio pale inakusogeza pamoja na Bwana.
Hallelujah.
Amen.
We're going to preach or to listen to the word of God in a few minutes.
Tutaenda kusikiliza neno la Bwana kwa miniti kidogo.
But I want you to grab this word that is as it is, like it is yours.
Ujitahidi ukamate hiyo neno kama ni yako.
And the word of today is asking us, all of us here,
Na neno la leo linatuuliza sisi wote hapa.
that what is salvation to me?
Aseme wokovu ni nini kwangu?
Amen.
Amen.
What is salvation to you?
Wokovu ni nini kwako?
It's a question that you have to ask yourself.
Ni kesho ambayo unapaswa kujiuliza mwenyewe.
And I have to ask myself every day.
Na mimi napaswa kujiuliza kila siku.
Hallelujah.
Amen.
Church, hallelujah.
Amen.
Remember last time I said, don't look at me bad. Amen.
Ukumbuke alikwambia usimwangalie vibaya ile siku.
And don't make it like I'm shouting, but we're just reading and finding what God wants us to listen today.
Na usione kama nayama, lakini napenda tu kusoma na kusikia nini Bwana anataka tuongee leo.
We know each other.
Tunajuana sisi sote.
We play each other.
Tunacheza pamoja.
But let's grab this like it's God who is speaking to all of us today.
Lakini tukamate hiyo kama ni Bwana ndiyo anaongea na sisi leo.
Amen.
Amen.
Because we have nothing to tell you.
Kwa sababu hana ya mengi ya kukuambia.
I have nothing to tell you.
Yeye hana vya kukuambia.
If God does not use me to speak to you,
Kama Mungu hamtumie kuongea na wewe, hana yoyote.
I have nothing. Hallelujah.
Amen.
Now, according to the Bible,
Na sasa kwa kupitia Biblia
we want to find what is salvation.
tunaenda kutafuta nini ni wokovu.
But we ask a question saying, what is salvation to me?
Lakini utajiuliza salvation, wokovu ni nini kwako?
I want you to take a few seconds
Ukamate miniti kidogo
and ask yourself, what is salvation to me?
na ujiulize wokovu ni nini kwangu.
Amen.
Amen.
Because we come every day here.
Kwa sababu tunakuja kila siku.
We call ourselves Christians.
Tunajiita Wakristo.
We call ourselves certain names.
Tunajiita majina mengi mengi.
Pastors, singers, A, B, C, D, whatever we call ourselves.
Wa pastor, waimbaji, na yoyote ambao unajiita.
But have you ever asked yourself a question?
Na kuna mara umejiuliza hiyo swali, wokovu ni nini kwako?
What is salvation to you? Why were you saved?
Umekombolewa juu ya nini?
What is the purpose of you being saved?
Purpose gani ilikuwaka juu wewe uokolewe?
Why were you chosen among everybody?
Ulichaguliwaka juu ya nini?
And you become to know this name of Jesus Christ.
Na ukafikia kujua jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Salvation is the act of being saved.
Wokovu ni vitu vya,
It's the act of being saved.
ni akti ya kuokolewa.
Hallelujah.
Amen.
From sins
Kutoka kwenye dhambi
and from its consequences.
na kwa makosekase zake.
Hallelujah.
Amen.
I said, salvation is the act.
Amesema wokovu ni act.
Hallelujah.
Amen.
Because when Jesus came to save you,
Yesu alikuja kukukomboa.
he acted something.
Amejitoa.
Amen.
Amen.
Acting like alifanya kitu fulani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
When he came to save us, he used an action of being sacrificed.
Wakati alikuja kutuokoa, alifanya action ya kujitoa juu ya hukumu.
Because the Bible says that he's in heaven.
Biblia inatuambia kwamba iko mbinguni na anaweza kufanya lolote.
He can do anything. Hallelujah.
Amen.
If he could have decided in heaven that you guys be saved,
Angelichagua mbinguni anasema muokolewe, Tungeliokolewa pia.
we could have been saved. Hallelujah.
Amen.
But he used an action.
Lakini alitumia action.
Praise the Lord.
Amen.
He used an action to come and save you.
Alitumia action kwa kukuja na kukuokoa.
To come and save me.
Kukuja na kumuokoa.
Action matters.
Action ni ya maana sana.
Say amen, Church of God.
Matendo ni ya maana sana.
Action is matters.
Matendo
That's what I want to say. Amen.
ni ya maana sana.
Now, salvation is an act
Wokovu ni matendo yake kutuokoa.
of him saving us. Hallelujah.
Amen.
Saving us from what?
Kutuokoa na nini?
From sins and its consequences.
Kutoka kwenye dhambi na konsekansi zake zote.
Say amen.
Amen.
He came to save us from sins and the consequences that the sins may bring towards us.
Alikuja kutuokoa kutoka kwenye dhambi na makonsekansi zote zenye dhambi inaweza kutuletea.
Hallelujah.
Amen.
The consequences and the sins, that was the action that brought him here.
Makonsekansi na dhambi, hiyo ilikuwa matendo ambayo ilimleta hapa.
And he acted by being sacrificed on the cross.
Na matendo yake ilikuwa kujitoa kwenye msalaba.
Glory to God.
Amen.
So action matters.
Matendo ni ya maana sana.
Whatever you do, whenever you speak, whatever you watch, wherever you are, you will be,
Yoyote utafanya, yoyote utaongea, yoyote utaangalia, popote utakuwa,
action matters.
matendo ni ya maana.
Before you speak, hallelujah.
Mbele uongee. Amen.
Before you decide in your heart, action matters.
Mbele uamue ndani ya moyo wako, matendo ni ya maana.
It's a gift from God
Ni gift kutoka kwa Mungu
made possible through life, death, and the resurrection of Jesus Christ. That's salvation.
ambayo imetolewa possible kwenye dhambi na wokovu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Are we together?
Tuko pamoja.
So we're talking about salvation, and we found out that it's an action that Jesus had done for us.
Tunaongelea wokovu. Tunaona ni matendo ambayo Yesu amefanya.
Amen.
Amen. Juu yetu.
Salvation is something that was done
Wokovu ni kitu ambacho kilitendeka juu yetu kuwa watoto wa Mungu.
for us to be called the children of God. Are you a child of God, church?
Uko mtoto wa Mungu?
I can hear some people are not children of God.
Kuna wale ambao hawajakuwa watoto wa Mungu yetu.
Hallelujah. Are you a child of God?
Uko mtoto wa Mungu?
Because when we went into sinning,
Wakati tumetenda dhambi,
when we were far away from God,
wakati tulikuwa mbali na Mungu,
when we were not known anymore,
wakati hatukujulikana, Yesu akatenda.
Jesus acted. Hallelujah.
Amen.
When we were lost, I repeat, when we were lost, Jesus acted something.
Wakati tulikuwa tumepotea, wakati tulikuwa tumepotea, Yesu akatenda.
Hallelujah.
Amen.
And what he did, he saved you and me.
Na yale ambayo alifanya, akakuokoa wewe na mimi.
Hallelujah.
Amen.
Saving you and me is us to look like him.
Kwa kukuokoa wewe na mimi ni juu tufanane na yeye.
Hallelujah.
Amen.
He did an action.
Alifanya matendo.
What are the actions he did?
Matendo ambayo alifanya,
Some of them are what? He died on the cross.
Kwa matendo yote ambayo alifanya,
And then another one says what?
alikufa msalabani.
He died on the cross, yes. Oh, okay. I thought you were answering me. Praise the Lord, church.
Amen.
So he died
Alikufa.
was an action.
Yeye kufa ilikuwa ni matendo.
He loved
Yeye alipenda ilikuwa matendo.
was an action. Praise the Lord, church.
Amen.
I want us to get this because I have 15 minutes to be done here.
Tujitahidi tumfuate vizuri kwa sababu ana miniti kidogo.
Hallelujah. I said being sacrificed,
Aseme kujitoa ilikuwa ni tendo.
it was an action. Loving, because the Bible says he did what?
Upendo.
He loved us first.
Biblia inatuambia alitupenda sisi.
Amen. Civil church.
Is it so?
Hallelujah.
Yes.
He said, I loved you, but you did not love me.
Ametuambia alitupenda lakini sisi hatukumpenda.
It was me who chose you first,
Ilikuwa yeye ndo alituchagua kwanza.
but you did not choose me.
Haukumchagua wewe.
Hallelujah.
Amen.
Jesus, that means Jesus brought us salvation.
Inamaanisha Yesu alileta wokovu kwetu.
Amen.
Amen.
So as I was saying, sacrificial is an action.
Na wengine wakasema kujitoa ilikuwa ni action.
Love is an action.
Au upendo ni action pia.
Listening is an action.
Akusikia ni matendo.
Listening to what?
Kusikia nini?
To the Spirit of God.
Kwa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
So many things that Jesus did
Kuna vitu vingi ambavyo Yesu alifanya
was an action of salvation.
Ilikuwa ni matendo ya wokovu.
And it was an action of being saved
And ilikuwa matendo ya kuokolewa.
By him saving all of us.
Yeye kutuokoa sisi sote.
Hallelujah.
Amen.
So I had two people.
Ana watu wawili.
The Bible tells us there were two people who were different.
Biblia inatuambia Kulikuwa watu wawili ambao walikuwa tofauti.
Because once we call salvation an action,
Wakati tunafanya salvation inakuwa matendo,
it is to you to act because he acted in heaven.
Ni wewe kutenda kwa sababu na alitenda mbinguni.
Hallelujah, church.
Amen.
Stop looking at me like that. Hallelujah, church.
Amen.
Sema amen.
Amen.
I said there are two people.
Anasema Kuna watu wawili.
Jesus acted first in heaven.
Yesu Alitenda mbinguni.
Oh, God said, for God so loved the world, and he gave his only begotten son, that whoever believes in him will not do what?
Na Mungu akasema, Mungu akapenda ulimwengu, akatoa mwana wake wa pekee, na kila atamwamini
Perish. Amen.
Asipotee,
But have eternal life.
Bali awe na uzima wa milele.
Glory to God. Sema amen.
Amen.
Now, that was an action in heaven
Ile ilikuwa ni matendo mbinguni, Yeye kuja.
of him coming down. As before we said that him had an authority to say, you guys be saved and you can be saved.
Na mbele tuseme yeye Alikuwa na uwezo wa kusema muokolewe na mnaokolewa.
But he wanted to act.
Lakini alipenda atende.
Hallelujah.
Amen.
Now there are two people that I love to talk about in the Bible.
Lakini kuna watu wawili Ambao anapenda kuongelea ndani ya Biblia.
There is Peter and there is Judas.
Kuna Peter Na kuna Yuda.
Sema amen.
Amena.
Action matters.
Matendo ni ya maana.
And what is salvation to you?
Na wokovu ni nini kwako?
Amen.
Amen.
Action matters how?
Matendo ina matter how?
It comes to your decision making.
Inakuweka juu ya kuwewe ku decision zako wakati unataka kuamua.
Hallelujah. Amen.
Amen.
I'm trying to bring you back. You're now looking aside. Hallelujah. Amen.
Amen.
Hallelujah. Amen. Oh.
Amen.
Hallelujah. Amen.
Oh, amen.
Amen.
Hallelujah. Amen.
Oh, hallelujah. Amen.
Amen.
Yeah, oh, Hallelujah.
Oh, amen. Oh, amen.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Jesus came from heaven to save all of us, to bring us salvation.
Yesu alitoka mbingu kwa kutuokoa sisi, Kwa kutuletea wokovu.
Hallelujah.
Amen.
And when he brought salvation, we had the choice to choose whether to receive it or to deny it.
Na wakati alileta wokovu, tulikuwa na choice ya kuchagua ama tupokee Ama tukatae.
Hallelujah.
Amen.
When you receive it, you have to receive it 100%.
Wakati unapokea, Unapaswa kuipokea 100%.
And when you don't receive it, you should stop lying to yourself.
Na wakati hauipokee, Unapaswa kataa kujidanganya.
Because in heaven it's purity.
Kwa sababu mbinguni ni utakatifu.
Sema amen.
Amena.
If I'm speaking the truth, you say amen. Hallelujah.
Naongea kweli, sema amen.
I said heaven is purity.
Wakati mbinguni ni utakatifu.
So when he brought us salvation, he made it available to you.
Wakati alileta wokovu, Akaifanyi kuwa available kwako.
It is to you to choose it or to deny it.
Ni kwako kuamua Ama ukatae.
Hallelujah.
Amen.
The Bible tells us about these two people,
Biblia inatuambia juu ya watu wawili,
Peter and Judas.
Peter na Judas.
Hallelujah.
Amen.
Because when you receive salvation, you must be different.
Wakati unapokea wokovu, Unapaswa kuwa tofauti.
Civil church.
Yes.
There is no time for you to have another time for something else.
Hakuna wakati ya kwako kukuwa na time ya kitu kingine.
Those who receive salvation, they remember to confess.
Wale ambao wamepokea wokovu, Watakumbuka kuomba msamaha.
Hallelujah.
Yes.
Those who know salvation, they remember to love.
Wale ambao wamepokea wokovu Watakumbuka kupenda.
Those who know salvation, they remember this is the time for God and I cannot stay home.
Wale ambao wanajua wokovu, Hii ni muda ya Mungu na siwezi kubaki.
Hallelujah. Those who know salvation, They don't act like the world.
Wale ambao wanajua Wokovu Hawajifanye kama watu wa dunia.
Because once we receive Christ, we become different from the world.
Wakati unapokea Yesu, Tunakuwa tofauti na dunia.
I cannot hear you saying amen.
Amen.
I feel like you want to be like the world. That's why you're not saying amen.
Anaona kama unapenda ukuwe kama dunia, ndio maana useme amen.
But when you receive salvation, the Bible said that carry your cross and do what?
Wakati unapokea wokovu, Follow me. Biblia nasema shika msalaba wako na unifuate.
Amen.
Amen.
There were two people.
Kuna watu wawili.
One betrayed Jesus, and the other one denied Jesus.
Mwingine alibetray Yesu, Mwingine akamkataa Yesu.
They were all wrong.
Wote walikuwa na wamefanya dhambi.
Sibigio. They were all wrong.
Wote walifanya makosa.
Peter denied Jesus three times.
Peter akakataa Yesu mara tatu.
After an approval that you are going to deny me.
Apre Yesu alikuwa ashamwambia utanikataa.
Like God is talking to you right now.
Na Yesu yuko na kuongelesha leo.
You are going to deny him.
Utamkataa.
Say amen.
Amen.
It was an approval. Jesus approved Peter that you're going to deny me.
Yesu aliambia Peter utanikataa.
You will refuse me.
Utanikataa.
Not once.
Hapana mara moja.
Not twice.
Hapana mara pili.
But three times you will deny me.
Lakini mara tatu utanikataa.
Then he spoke to Judas and said, somebody is going to sacrifice me.
Na akamwambia Yuda, akamwambia kuna yule ambaye atanitoa.
Somebody is going to betray me.
Kuna yule ambaye atanitoa.
Then when they were eating, they all went together in the same time.
Na wakati walikuwa nakula wote walikuwa pamoja.
Then Judas said, is it me?
Yuda akasema ni mimi.
Hallelujah.
Amen.
Like you're asking yourself a question right now.
Amen.
Is it me who is denying Jesus?
Unaona unajiuliza ni mimi ndio niko nakataa Yesu?
Do I really have salvation?
Niko na wokovu ndani mwangu kweli?
Jesus is saying it is you who is speaking to yourself right now.
Na Yesu anasema ni wewe ndio unaongea.
Amen.
Amen.
They both walked with Jesus.
Wote walitembea na Yesu.
They were all disciples of Jesus.
Wote walikuwa watumwe wa Yesu.
They all walked with Jesus.
Wote wametembea na Yesu.
If it was to eat, they ate.
Kama ilikuwa kula walikula.
Hallelujah, church.
Amen.
If it was to preach, they all went together.
Kama ilikuwa kupreach walipreach wote pamoja.
Peter, Jacob, they all went with Jesus Christ.
Peter, Jacob, Wote walienda na Yesu.
Judas was also there.
Juda alikuwa pale pia.
Hallelujah.
Amen.
They all went behind him, listening to every detail that Jesus was talking about.
Wote walimfuata nyuma. Kusikia Walikuwa wakisikiliza kila details ambayo Yesu alikuwa anasema.
Like you're listening right now.
Gisi unasikia leo.
You come to church every day.
Unakuja kanisani kila siku.
You listen.
Unasikia.
Amen, kanisa.
Amen.
You sing with us.
Unaimba pamoja nasi.
You praise with all of us.
Unaomba pamoja nasi.
Oh, you jump and you shout with all of us.
Unalalamika, unaimba, unafanya yote.
But time will come, are you not going to deny Jesus?
Lakini kuna muda ambao inakuja, eske hautakatala Yesu?
Hallelujah.
Amen.
Do you have salvation yet?
Umepokea Yesu?
I said they all walked with Jesus.
Lakini wanasema wote walitembea na Yesu.
They preached with him.
Walihubiri pamoja.
If he had to go to mountain, he went with them.
Wakati walienda kumlima wakaenda wote.
All of them. But somebody was not looking like Jesus Christ.
Lakini kuna mmoja hakukuwa naona Yesu.
Say amen, church.
Amen.
Some of them, one was not looking like him.
Kuna mmoja wao, mmoja hakukuwa anaangalia Yesu.
Even though he walked with him, even though he preached with him.
Hata kama alitembea na Yesu, hata kama alihubiri.
Oh, let me tell you one thing.
Acha akuambie kitu moja.
When Peter was told that he's going to deny Jesus,
Wakati Peter walimwambia utanikataa, Alimkataa.
he did deny him. He denied him.
Akamkataa Yesu.
Hallelujah.
Amen.
But there was an approval by people themselves
Lakini kulikuwa approval kwa watu pia.
that this guy looks like Jesus.
Wakasema, Unafanana Yesu.
If you don't want to clap your hands, you can leave it. It's okay. It's not for me. Amen. Oh, he walked with everybody walked with Jesus.
Wote walitembea na Yesu.
Everyone knows Jesus here.
Wote, sisi wote tunamjua Yesu.
We all know about Jesus.
Sie wote tunajua Yesu.
We all speak about Jesus.
Tunaongelea juu ya Yesu.
We all know about him.
Tunamjua Yesu.
But wherever you step,
Lakini mahali popote utakanyanga,
do they testify that you look like Jesus?
Hallelujah. Wanasemezana wenyewe, wanasema huyu anafanana Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Let me tell you one thing.
Acha kuambie kitu moja.
Peter, when he walked and he hid somewhere, he sat somewhere.
Wakati Peter alikuwa anatembea akajificha mahali, mwanamke akamwambia,
The woman told her, "You are one of him."
"Ah, uko mmoja wao."
Oh, hallelujah.
Amena.
That is an approval. Hallelujah.
Hiyo ilikuwa approval yake Yes, ya wokovu kwa Peter.
Of salvation to Peter. Because Judas could go to the Pharisees.
Yuda alikuwa anaenda kwa Wafarisi.
But the Bible does not tell us that they testify him that he looked like Jesus. Never.
Lakini Biblia haituambie kama walikuwa wanasema, "Ah, Yuda wewe uko mmoja wao Yesu."
Hallelujah. But he knew Jesus.
Lakini alikuwa anajua Yesu.
Because it was Judas who showed the Pharisees who Jesus was among them.
Kwa sababu Yuda ni mmoja mwenye aliwaonesha se Yesu ndio.
The Pharisees knew Judas.
Wafarisayo walikuwa wakimjua Yuda.
But they could not tell the difference between the other two 11 disciples.
Lakini hawakujua tofauti ya wale wengine.
They had to get Judah, who had a little bit of Jesus, show us.
Walikamata Yuda njoo awaoneshe.
Who is him?
Na Yesu ni nani?
Then Judas said, "Whoever I will kiss,
Na Yuda akasema mwenye nitabusu ule njoo Yesu.
that is him." Hallelujah.
Hallelujah.
Because they could not tell who is Jesus between Peter and Jacob. They could not tell the difference.
Hawakujua tofauti ya Peter, Jacob na mwingine wengine.
Hallelujah.
Amen.
Peter, let's leave this guy alone.
Acha tuache mwingine.
Peter, when he went and sat, they said, "You look like one of them."
Wakati Petro alikala wakamwambia, "Ah, unafanana wale wengine."
He denied.
Akakataa.
Even if he denied, he walked.
Na akaanza kutembea.
The Bible says, even you're walking, hallelujah, is resembling that guy alone.
Hata kutembea kwako Fanana ule Yesu.
Because he had that Jesus was in Peter. Even if there is a denying, there is Jesus in there.
Hata kama amekataa, lakini Yesu alikuwa ndani mwake.
I mean, there was salvation.
Pale kulikuwa wokovu.
He had salvation.
Alikuwa ameokolewa.
Peter denied.
Peter akakatala Yesu.
Hallelujah.
Amen.
When he was speaking, they say, even you're speaking.
Wakati aliongea wakasema, hata kuongea kwako, hata kuongea kwako inafanana.
Oh, that even your speaking looks like him. It sounds like that guy.
Na una sound sawa ule kaka.
Even if you're trying to pretend, you are trying to look like us, but you look different because you look like him.
Hata kama una pretend, hata kama unataka kufanana sisi, lakini unafanana tofauti kwa sababu unafanana Yesu.
Hallelujah. You walk, you are walking like him.
Hata kutembea kwako unatembea kama Yesu.
Oh, wherever Judas went, they did not recognize him.
Mahali popote Juda alienda hawakujua anafanana nani.
They said, "My friend, you want money?
Eh.
Yeah, you are one of us. I can give you money."
Ah, uko mmoja wetu, acha nikupatie pesa.
That's Judas.
Ule alikuwa Yuda.
He didn't look like the disciples of Jesus.
Hakufanana wanafunzi wa Yesu.
Even if he was among them.
Hata kama alikuwa pamoja nao.
Hallelujah.
Amen.
He walked with them.
Alitembea nao.
Be careful when you're walking with Jesus and you don't look like him.
Jitahidi sana Wakati unatembea na Yesu na haumfanani Yesu.
What do people say about you?
Watu wanaongea nini juu yako?
Hallelujah.
Amen.
What do people say about you?
Watu wanaongea nini juu yako?
Do you have salvation?
Una wokovu ndani mwako?
Because there was two decisions made by these two people.
Kwa sababu pale kulikuwa decision mbili ambao wale watu waliamua.
Hallelujah, church.
Amen.
Hallelujah, church.
Amen.
Because this one was wearing Jesus.
Ule mwingine alikuwa anavaa Yesu.
He was walking with Jesus.
Alikuwa akitembea na Yesu.
When he sinned,
Wakati amefanya dhambi,
he remembered confession.
akakumbuka kutubu.
Hallelujah.
Amen.
But when Judas sinned,
Wakati Yuda amefanya dhambi,
he was lacking salvation.
alikuwa hana wokovu.
He had no salvation.
Hakukuwa na wokovu ndani mwake.
He didn't know that there is salvation on this guy.
Hakujua kama ndani ya kuna wokovu.
Oh, there are people in the church today who don't know about salvation anymore.
Kuna watu wengi kanisani ambao hawajue wokovu.
They don't recognize Jesus.
Hawakumbuke Yesu tena.
That's where they, wherever they are, they are like that place. Should I say like that? Amen.
Amen.
Wherever this kind of people are found,
Na mahali wao watu wanapatikana,
people don't tell the difference.
watu hawajue tofauti.
Because in quarreling, they find you among of them.
Wakati watu wako na chambana, wewe uko mwao.
When they find people who are enjoying also the world, you are among of them.
Wakati watu wana enjoy dunia na wewe uko mwao.
Hallelujah.
Amen.
I have a scenario that I know.
Iko na kitu, iko na story moja hivi.
Wherever I walk somewhere, whenever I walk in a place,
Wakati anatembelea mahali,
people call me, "Hey, hello, pastor."
Watu wanasema, "Pastor, jambo."
I'm not praising myself, amen.
Haiko najipiga kifua.
What they do, if they were doing something wrong, they stop.
Kama walikuwa wanafanya vitu vibaya wanaacha.
Amen. If they were maybe, what should I say? You know, the church nowadays wants to speak what they want. Amen.
Unajua kanisa hizi siku watu wanapenda kuongea venyewe wanataka.
But we won't speak what you want. Amen.
Amen.
Hallelujah. If they were drinking, they stop and hide it.
Kama walikuwa wakikunywa kapombe kao wanakavicha chini ya meza.
And I heard they say that you guys see us and you go preach about us.
Kisha wanaanza kusema, mnatuonaka kisha mnaenda hubiri.
You are lucky we are still speaking of what you do.
Anasema
Bahati.
muko na bahati wakiangali naongelea kile kitu kibaya ambacho mnafanya.
Because the Bible said there is a day that is coming
Because Biblia inasema kuna siku ambayo inakuja
where you will never hear any preaching,
ambapo hautasikia neno la Bwana,
where the saints have departed and they have gone to their Father.
ambapo wale watakatifu wameondoka.
This is the time for you to listen.
Hii ni muda ya kwako kusikia.
This is the time to receive every advice you receive.
Hii ni muda kwako kupokea. Kwako kupokea.
Hallelujah.
Amen.
Because there is a time that is coming
Kwa sababu kuna muda ambao inakuja
where you will not listen to Papa talking.
ambao hautasikia tena mchungaji akiongea.
Where you will not listen to Deborah singing anymore.
Ambapo hautanisikia mimi niimbe tena.
She went to heaven. Hallelujah.
Nilishaenda mbinguni.
Hey, hallelujah.
Amen.
Where you will not listen to anything.
Hautasikia tena kitu chochote.
The preaching will be gone.
Mahubiri itaondoka.
There is no more grace.
Hakutakuwa tena neema.
But now there is still grace.
Hapa leo tukiangali na neema.
It is to you to find that grace.
Ni kwako kupokea hilo neema.
Because Peter was there looking for grace.
Kwa sababu Petro alikuwa pale kutafuta neema.
Oh, Jesus said this.
Yesu akasema.
And the cock had crowed already.
Na hiyo jogoo wakati imelalamika,
Peter remembered.
Petro akakumbuka.
Judas did not remember.
Lakini Yuda hakukumbuka.
Who are you among the two?
Uko muba wapi? Mwa wale wawili.
Peter remembered.
Petro akakumbuka.
And he searched for salvation. Hallelujah.
Akatafuta wokovu tena.
He said, this guy can still forgive me.
Akasema huyu mtu anapaswa kunisamehe tena.
This guy can renew me.
Huyu mtu anapaswa kuniokoa tena.
This guy can bring me back where I was lost.
Anaweza kunirudisha tena mahali nilikuwa nimepotea.
Oh, because salvation was on Peter looking for him.
Kwa sababu wokovu ilikuwa ikitafuta Petro.
Hallelujah.
Amen.
Salvation did not depart from him because he could not allow it to depart from him.
Wokovu haikuondoka Petro kwa sababu hakuiruhusu iondoke.
That's why we talk about Peter.
Ndio maana tukiangali tunaongelea Petro leo.
But the only story about Judas that we know, he sold Jesus.
Lakini historia yoyo yenyewe tunajua juu ya Petro, alitoa Yesu.
Peter remembered.
Petro akakumbuka na akasema unisamehe Bwana.
And he said, forgive me. Hallelujah.
Amen.
He said, forgive me.
Akasema unisamehe.
And from that day,
Na kutokea hiyo siku Hakurudi tena.
he never went back. He never denied Jesus.
Hakukataa Yesu tena.
The Bible said that because of Jesus, they sacrificed him.
Biblia inasema juu ya Yesu wakamtoa.
Then Peter said, do not kill me like my master. Hallelujah.
Akasema msiniue kama master wangu.
But he said, kill me upside down.
Akamwambia muniue yulu na chini.
But the reason for his killing was because of Jesus.
Lakini sababu yake kufa ni kwa sababu ya Yesu.
Hallelujah. What are people denying for? What are people denying you for?
Watu wako na kukataa juu ya nini?
Is it because of Jesus?
Ni kwa sababu ya Yesu?
Or is it because you talk too much?
Ama ni kwa sababu umeongea sana?
Or is it because you gossip too much?
Ama ni kwa sababu unateta sana?
Or is it because you look something like it? People don't want to sit with you because you smelling sins.
Watu hawapendi kukaa na wewe kwa sababu unanuka dhambi.
Hallelujah.
Amen.
Remember
Kumbuka Na utubu.
and confess. And do not go back.
Na usirudi nyuma tena.
Hallelujah.
Amen.
Peter remembered.
Petro alikumbuka.
Do you remember?
Unakumbuka?
Church of God, do you remember?
Kanisa la Bwana, unakumbuka?
When you stop loving, Do you remember?
Wakati unaacha kupenda, Unakumbuka?
Hallelujah.
Amen.
When you stop serving God, do you remember?
Wakati unaacha kutumikia Bwana, Unakumbuka?
When you hating people, do you remember?
Wakati unachukia watu, Unakumbuka?
When you choose who to love and who to not love, do you remember what Jesus taught you?
Wakati unakuwa na ubaguzi ya upendo, Unakumbuka wa yale ambayo Yesu amekuambia?
Do you remember that Jesus said he will deny me?
Unakumbuka yale ambayo Yesu alisema utanikataa?
Do you remember that Jesus said, love your neighbors as you love yourself?
Unakumbuka yale ambayo Yesu alisema penda jirani yako gisi ujipendavyo mwenyewe?
They gave us an example of these bottles.
Walitupatia example ya mamigo yenyewe ilikuwa hapa last time.
Remember those?
Unakumbuka hiyo mahubiri?
Some bottles, according to the Bible, they were here.
Kuna wale ambao Kuna wale ambao Roho Mtakatifu alikuwa kwenye miguu, kwenye ankles.
And the other ones had the spirit from here.
Na wengine walikuwa na Roho Mtakatifu kwenye magoti, Wengine kwenye kiuno, Na wengine shingo,
And the other one had the spirit from here. And the other one here. And the last one had all of it here.
Na wengine wa mwisho alikuwa na Roho Mtakatifu yeye yote.
The Spirit of God. Amen.
Alikuwa anajazwa na Roho Mtakatifu.
There's one thing I remember.
Na kitu moja nakumbuka.
This guy said, when people will come to him and say,
Wakati anakumbuka wakati wanasema watu watakuja kwake wanasema, wanasema Yesu, tulihubiri, tulienda kanisani, tuliimba,
they say, Jesus, we preached, we went to church, we sang, we prayed 7 days a week.
Tulifast mara 7 kwa siku.
But those who had the Spirit from here,
Lakini wale ambao walikuwa na Roho Mtakatifu kule chini,
that Jesus will tell them, go away, I never knew you.
Na Yesu atawaambia ondoka, sikuwajua.
Those who had Spirit from here, that Jesus will tell them, go away, I never knew you.
Na wale ambao walikuwa na Roho Mtakatifu chini, Atasema muondoke, sikuwajua.
Those who had Spirit from here, that Jesus will tell them, go away, I never knew you.
Wengine ambao walikuwa na Roho Mtakatifu kuanzia hapa, Yesu atawaambia ondokeni kwangu, sikuwajua.
Those who had Spirit of God from here,
Wale ambao walikuwa na Roho Mtakatifu kuanzia kushingo,
he will tell them, go away, I never knew.
atawaambia ondokeni, sikuwajua.
That at the end he will tell the guy with the Spirit over here,
Aseme kwa mwisho ataambia wale ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu, karibu nyumbani mwangu,
welcome in my house, because you deserve to sit in the place where I was preparing for you.
kwa sababu unastahili kukaa kwa hiyo nafasi ambayo Amen.
Hallelujah. They said you have spirit from here,
Aseme umepokea Roho Mtakatifu kwenye magoti, Lakini hauna Roho Mtakatifu juu.
but you lack spirit over here. Oh, this part is doing something else.
Parti yote inafanya vinginevyo.
Yes, you may have the Spirit of God here.
Unaweza kuwa na Roho Mtakatifu hapa.
Oh, this part lacks the Spirit.
Hii roho hii hapa juu hakuna Roho Mtakatifu.
You have Spirit over here.
Kuna Roho Mtakatifu kuanzia hapa.
The whole spirits, the whole head lacks the Spirit of God.
Kichwa yote nzima haina Roho Mtakatifu.
Jesus will tell you, I never knew you.
Yesu atakwambia ondokeni.
That's the answer of what you do every day.
Hiyo itakuwa ni jibu kwa yale yote unafanya kila siku.
But remember, always remember, He's a God of mercy.
Lakini kumbuka, kumbuka, ni Mungu mwenye rehema.
Hallelujah.
Amen.
Remember, He's still forgiving.
Kumbuka, akiangali anasamehe.
Remember, He still needs you.
Kumbuka, akiangali anakuhitaji.
Here, remember that He told me this.
Kumbuka, aliniambia hivyo,
Even though I have gone against Him,
hata kama nimefanya dhambi.
Another word says, I can come back and He can still forgive me.
Na ingine neno nasema, naweza nikarudi Na akiangali anaweza kunisamehe.
Hallelujah.
Amen.
Remember always.
Kumbuka.
Amen, church.
Amen kanisa.
Amen, church.
Amen.
Always remember, because the adulterer will never enter the kingdom of heaven.
Kumbuka, Kuna wale ambao hawataingia kwenye mbingu.
Those who deny Jesus will never walk in the kingdom of God.
Wale ambao wamemkataa Yesu hawataingia.
Those who gossip will never enter the kingdom of God.
Wale ambao wanateta hawataingia.
Those who are doing the things that do not please God will never enter the kingdom of God.
Wale ambao wanafanya vitu ambavyo havimfurahishe Bwana hawataingia.
Those who doesn't look like Jesus.
Wale ambao hawafanani Yesu.
I repeat, if you don't look like Jesus.
Kama haufanani Yesu.
I repeat, if you don't look like Jesus, church, you will never enter the kingdom of God.
Kama haufanani Yesu, Hautaweza kuingia mbinguni.
Pretend like you are walking with him every day.
Unaweza kupretend unatembea naye.
Be like Judas.
Kuwa kama Yuda.
Preach.
Utahubiri.
Hallelujah.
Amen.
Pretend like you have him.
Unaweza kujifananisha.
Sing like you have him.
Unaimba kama una Yesu.
After here you become something else.
Apre hapa unaenda kufanya vingine.
Yes, you may be with him every day,
Unaweza kuwa naye kila siku,
but you are the one who is going to betray him tomorrow.
Lakini ni wewe utamkataa kesho.
Don't be Judas.
Hapana kuwa kama Yuda.
Hallelujah.
Amen.
But remember, you can be walking with Jesus,
Unapaswa kukumbuka, unaweza kutembea na Yesu, lakini haumufanane Yesu.
but you are not looking like him. Amen.
Amen.
I've spoken about these people.
Ameongelea wa watu wawili.
They could tell who Peter was,
Walikuwa wakisema Peter ni nani, Petro ni nani,
but they could not tell who Judas was.
lakini hawakujua Yuda naye ni nani.
Because Peter had a reference from where? From Jesus.
From Jesus. Kwa sababu Petro alikuwa na reference kutoka kwa Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Who are they referencing you to?
Wa reference bako na kureference kunani?
Who are they saying that you look like?
Bako nasema unafanana nani?
Beyonce?
My mom.
Your mom, eh? Hallelujah.
Amen.
Who do they call you?
Wako na kuita nani?
When you walk in the street, when you walk in Pharisees,
Wakati unatembea kwenye barabara, wakati unatembea kwenye dunia,
when you are walking in the world every day,
wakati unatembea kwenye dunia, wakati wanakuona,
when they look at you, who do they compare you to?
wanakucompare na nani?
Is it Beyonce or Jesus?
Ni Beyonce ama Yesu?
Are they comparing you to Werrason?
Wako na kucompare na Werrason
Or are they comparing you to Jesus Christ?
ama wanakufananisha na Yesu?
Hallelujah.
Amen.
Are they comparing you to TikTok women who abuse people?
Wanakucompare na wale wanawake wenye wako TikTok ambao wana abuse people, ama wanakufananisha na Yesu?
Or are they comparing you like Jesus Christ? We have to turn our hearts to Jesus Christ.
Tunapaswa kuzungusha rudisha mioyo yetu kwa Yesu.
Church of God, we have to turn our hearts to Jesus Christ.
Turudishe mioyo yetu kwa Yesu.
Wherever we will be, let them compare.
Popote tutakuwa.
Let them say that you look like him.
Hallelujah. Hallelujah. Acha waseme unafanana Yesu.
Oh, hallelujah.
Amena.
Let them say that, oh, this guy doesn't look like us.
Acha waseme huyu dada, huyu baba hautufanani.
He's so attractive to us.
Ametu attract kabisa.
Let us be like them, him.
Acha tukue kama na yeye.
Hallelujah.
Amen.
Let them not say that, oh, you are welcome in a club, welcome in a crew. Hey, you are dancing, they are dancing, you are dancing. They are in this, you are in there. When you go to church, you become like here. Hey, keep doing that.
Hapana kufanana na dunia na tena unakuja kanisani.
Let them have a comparison
Acha wakue, wakucompare, wakufananishe na Yesu Kristo.
of Jesus Christ. Hallelujah.
Amen.
Let them say that you belong to Jesus.
Acha waseme, ah, huyu ni wa Yesu kabisa.
Let them say that when they see you, let them say that this guy doesn't do this.
Acha wakati wanakuona, acha waseme, ah, huyu mtu afanye hivyo.
Say amen, church.
Amen.
Let them, whenever they see you.
Acha wakati wakuone,
You know, when I approached my wife,
wakati anakutana na bibi yake,
when I approached it, it's a long time ago, hallelujah.
wakati amekutanana na bibi yake zamani, long time.
People used to say that you cannot be able to date that girl. She's very tough.
Watu walikuwa wakimwambia, ah, hautaweza, ule iko nguvu sana.
Hallelujah.
She's unapproachable.
That English. Hallelujah.
Amen.
People used to say that that girl.
Walikuwa wakisema ule, haya we tu acha.
Then I say that's mine now.
Na akasema, ah, ule njoo wangu.
Hallelujah.
Amen.
Because I got what can bring her to me.
Kwa sababu
Hallelujah.
alikuwa na yale ambayo inaweza kumleta kwake.
Because she had the way of Jesus Christ.
Alikuwa ameokolewa.
And I knew she cannot accept those boys who put pants here.
Alijua hawezi kukubali wale ambao hawajaokolewa bado.
Hallelujah.
Amen.
Those are your favorite, right? Hey, girls nowadays. Those are your favorite. You know, I see shows on the TV, and if you come with the suit, they say like matching. Is it matching? Hey, pop the balloon. When you come with the suit, my friend, those girls will abuse you.
Kuko show ambaye anaangalia wakati unavala suti wanakuchamba sana.
Do you know they abuse? They say, this guy looks like a pastor.
Wanakuchamba kabisa. Wanasema, ah, unafanana pastor na wewe boring.
This guy is like a prayer warrior. I don't want you.
Wanasema, ah, uko boring.
Because they don't know.
Kwa sababu hawajui.
Hallelujah.
Amen.
They don't know the secret in this guy.
Hawajui. Hawajui secret ambayo iko ndani ya ule.
Hallelujah. Oh, hallelujah.
Amen.
When you have Jesus, you will look different to them.
Wakati umepokea Yesu utafanana tofauti.
When you walk with Jesus in you, they will say,
Wakati unatembea na Yesu watasema huyu
you want to take me to church.
unapenda unibebe kanisani, unapenda uniombee, asikutaki.
You want to pray for me. I don't want you.
Because you don't look like him.
Kwa sababu hamfananani.
Look like Jesus.
Kwa sababu wewe unafanana Yesu.
Hallelujah.
Amen.
The only verse we can read is,
Verse ambayo tunaweza tukasoma, Na atamalizia pale.
and I will be done. It gave me the spirit to stay in believing Jesus Christ.
Ilimpatia roho ya kubaki ndani ya wokovu.
First Thessalonians chapter 4.
Wathesalonike wa kwanza 4,
Chapter 4, verse 14 and 15.
Na 15.
Should we read it? Amen.
Amen.
For if we believe that Jesus died and rose again, even so those who have fallen asleep in Jesus will God bring them with him. Hallelujah.
Amen.
For this we tell you by the word of the Lord, that we who are alive are left to the coming of the Lord will in no way present those. Can we read it in Swahili? Because this English is, I don't understand it. Hallelujah.
Amen. Mutusomee Mswahili.
But 16 says that for the Lord himself will descend. Praise the Lord.
Amen.
That is 16. Hallelujah.
Hiyo ni 16.
I will tell you later. Can we finish?
Ndio.
Hallelujah.
Yes.
First Thessalonians chapter 4 verse 14 to 16. Let's read 16. Hallelujah, church.
Amen.
For the Lord himself will descend from heaven with a shout. Hallelujah.
Amen.
With the voice of the archangels. Hallelujah.
Amen.
And with the Lord's trumpet, with God's trumpet. And the dead in Christ will rise first. And then we who are alive, who are left, will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. So we will be with the Lord forever.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I repeat, so we will be with the Lord forever. Hallelujah.
Amen.
Those who receive salvation,
Kwa wale ambao wamepokea wokovu,
those who are walking with salvation, those who are believing in Christ, those who have departed from the world,
wale ambao wanatembea na wokovu, wale ambao wanakubali Yesu, wale ambao wamejitenga na dunia,
they have worn Jesus as He is the Lord.
Wamevaa Yesu, Wanafanana Yesu, Wanafanana Yesu, Wanatembea kama na Yesu.
They look like Christ. They move like Christ. They speak like Christ. They don't have part time for Jesus. Those are the people who will be caught in the clouds.
Wale ambao watanyakuliwa.
You don't serve God part time.
Pardon?
You don't serve God part time.
Hawezi ukatumikia Mungu hafu hafu.
You have to serve God every time.
Unapaswa kumtumikia Mungu kila mara.
You sleep, you wake up, you go to work, you go to school, you have to serve the Lord.
Unalala, unaenda kazini, unapaswa kumtumikia Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Then he said, the Lord said that him himself, he will descend from heaven. Asema atatokea mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Which verse?
Bwana 16. Hallelujah. 16.
Okay.
Asema, for the Lord himself
Aseme kwa sababu Bwana mwenyewe
will descend from heaven
atashuka kutoka mbinguni Pamoja na mwaliko.
with the shout. Sema amen, church.
Amena.
With the shout.
Pamoja na mwaliko.
With the voice of the archangels.
Na sauti ya malaika
And with the God's trumpet.
Na parapanda ya Mungu.
Boo, hallelujah.
Amena.
Say amen, hallelujah.
Amena.
Boo, hallelujah.
Amena.
The Bible said that the dead in Christ,
Asema wale ambao wamekufa ndani ya Yesu.
Not the dead in money,
Hapana wale ambao wamekufa ndani ya pesa.
not the dead in corruption.
Hapana wale ambao wamekufa ndani ya corruption.
The dead in Christ will rise first.
Wale ambao wamekufa ndani ya Yesu
And we who are still alive will be caught up in the skies.
watanyakuliwa na Kristo. Na wale ambao Ambao wamekuwa wazima watanyakuka.
to meet our Lord Jesus Christ.
Watanyakuliwa kukutana na Yesu.
Because we have received salvation.
Kwa sababu tumepokea wokovu.
Because we are walking according to the salvation of the Lord.
Kwa sababu tunatembea pamoja
Because we died in Christ.
Kwa sababu tumekufa ndani ya Yesu.
That day, Hallelujah, church.
Hiyo siku. Amen.
That day, hallelujah, church.
Amen.
Hallelujah, church.
Amen.
We will be with our Lord forever and ever, and nobody will stop us from now on until the day that He comes. We will be with Him. May God bless you and God the Church of God. Hallelujah.
Bwana Mungu milele. Amen. Woo. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. I am. Amen. Yes. Amen. Amen.
Papa, we welcome you.
Papa, karibu.
Nothing we can say on top of this. Karibu tupe matangazo na tuombee tuende nyumbani.
Welcome Welcome for the announcement and pray for us so we can go home.
Because this is too much.
Amen.
It's really good. Karibu Papa, karibu.
Welcome.